Tulikuwa kwenye mapumziko mafupi, sasa tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kwa nini watu hutoboa masikio ya watoto wao wakiwa na umri mdogo?
Yeah. Wewe kwa nini ulitoboa mtoto wako masikio mdogo wakati wa umri mdogo?
Mama yake alinishindikiza akasema tutoboe, tutoboe, tutoboe. Nikasema wacha kwanza, tutoboe, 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 mpaka nikachoka nikasema toboa kule, toboa.
Ah, okay.
Katika jamii zetu jamani, hii hali ya kutoboa watoto wakiwa na umri mdogo, kwa sababu kuna wengine hata ukimuuliza ulitoboa masikio lini, anakuambia hata sikumbuki, nilikuta tu tayari.
Yeah.
Ni hii hali ikoje? Mmewahi kushuhudia? Kuna mtu amewahi kushuhudia au yeye amewahi kumtoboa mtoto wake?
Kwa mtazamo wangu, wanaotoboa watoto masikio wakiwa wadogo, nahisi ili wapone, wanapona mapema.
Alafu maumivu anakuwa ndio maumivu anayapata, ila kuliko anawapata akiwa mkubwa. Kwa bora akiwa mtoto.
Eti. Sasa madhara yapi ambayo yanaweza kumkuta mtoto anapotobolewa sikio akiwa mdogo hivyo? Madhara tu, kwa upande wa madhara, mheshimiwa.
Mlioyaona barabarani kwa ndugu, jirani,
Kwa jirani
Madhara yapo kwa sababu unaweza ukamtoboa mtu sikio ukashangaa limevimba huku nyuma huku. Kwa hiyo hayo pia ni madhara ambayo umeshamharibu mtoto.
mtoto. Lakini kwa nini kutokana na hayo madhara watu bado wanaendelea kumtoboa mtoto? Wanasema atapona tu, atapona.
ndio.
Hulka za watu.
Baadhi ya watu ambao wanawatoboa watoto masikio wakiwa wadogo, wenyewe binafsi huwa hawajui zile njia ambazo za kumfanya mtoto akapona kwa haraka, au njia ambazo zinaweza zikamfanya mtoto akaepukana na zile sumu au bakteria katika sikio lake. Tena haswa kwa sisi watu wa pwani, mara nyingi sana mtoto akitobolewa sikio, siku ya kwanza tu atakapotobolewa sikio, baada ya kuvishwa ile nyuzi, anakandwa na mafuta ya moto ambayo ni mafuta ya nazi. Kwa hiyo ni ngumu sana hata bakteria kukaa katika upande huo. Kwa hiyo unaweza kukuta mtoto ana growing up na anapona vizuri tu bila kupatwa na infection yoyote. Lakini kwa wale ambao wengine hawana elimu ya kutosha, unaweza kukuta wanamtoboa mtoto masikio na baada ya hapo labda wanaweza wasimshughulikie, mwisho wa siku sikio linatunga usaha na matokeo yake linavimba, linaweka kama kinyama pembeni.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo ni tatizo kubwa kwa kweli. Kwa hiyo si jambo baya katika society na jamii tulizonazo, katika jamii tulionayo, sio? Lakini watu wanatakiwa wapate elimu ya kutosha.
Labda niwasomee tu, niwasomee madhara ambayo yanajitokeza, niwatajie ambayo yanajitokeza wakati wa mtoto akitobolewa masikio akiwa na umri mdogo.
Yeah, wasomee hayo. Ni kweli.
Pamoja na matatizo hayo ni kuvimba masikio, kupata homa kwa sababu ya maumivu makali ya pale sehemu ambayo ametobolewa, na kuharibu ngozi ya watoto, hasa wale wenye asas, wanasema asma ya ngozi, inaandikwa Kiingereza ndio maana nasuka ya ngozi,
Maumivu. Eh. Eh.
kutofanya ngozi kuvimba pale inapotolewa, yani inakuwa
Mhm. Ngozi na pale katika ule kile kitundu.
ndio pale panakuja panavimba pale, baadaye inakuwa kama hereni ya automatic ya kusaliwa naye. Alafu kunakuwa na maambukizi ya magonjwa mbalimbali kwa wale wanaoshirikiana vitu vya ncha kali katika kutoboa, labda kutumia sindano moja kwa watoto 30 wamepangwa hivi, kutoboa ukamtoboa na mwingine.
Magonjwa.
Sasa kuna umuhimu wa kumwacha mtu mpaka akue awe na akili zake timamu, alafu aamue mwenyewe kwamba nataka kutoboa ama sitaki.
Sasa mtoto labda hiyo tabia haipendi. Kama mimi hapa, umeona hapa?
Ndio.
Hilo sumu hiyo. Wewe mgogo.
Hii mimi siipendi. Mimi Mhaya, lakini mamangu ni Msukuma.
Wewe mgogo. Aha.
Akakuwekea ile sumu.
Bibi yake akaniwekea hii hapa, mama yake. Sasa hii mimi sijaipenda.
Inaharibu.
Yani sijaipenda.
Na huwezi kudelete.
Huwezi hii mpaka yani unakufa yani. Sasa sijaipenda.
Eh.
Sasa inatakiwa mtoto anakuwa unamwambia hii kitu fanya hivi na hivi.
Eh.
Ndio.
Amue mwenyewe.
Unaamua mwenyewe.
Ndiyo sawa, itabidi yani awe na maamuzi yake mwenyewe. Ndiyo nataka kutoboa, mwingine anasema sitaki kutoboa. Ndio kama hivyo mwingine. Unamtoboa hivyo alafu akiwa mkubwa anakuwa hapendi kuvaa hereni.
Hii kutoboa masikio, sisi kule Masaini tunatoboa ni utamaduni wetu. Lakini sasa hii ni utamaduni tuseme wa taifa au ama ni mtu taifa zima kila mtu anatoboa, au ni mtu mwenyewe uamuzi wake tu anaweza akaamua.
Wa taifa kwa kila mtu. Na wanaume wanatoboa pia.
Wanaume wako sema wanapiga indicator, anatoboa moja tu, moja anaacha. Sasa hii ni utamaduni ama ni mtu mwenyewe tu uamuzi wake binafsi tu, mheshimiwa?
Mi ninachoweza kusema kwa mtoto wa kike ni desturi, sio kwa taifa, nafikiri ni dunia nzima.
Sio utamaduni, isipokuwa ni hizo ni huluka ambazo tumeshajijengea, alafu mazoea hujenga tabia. Kwa hiyo inafika kwamba wewe umerithi kwa mtu ambaye ulitobolewa, na wewe utatoboa wa kwako na yeye atatoboa wa kwake.
Yeah.
Lakini kama wewe ndio baba ukaamua asitobolewe, na yeye anaweza akakaa akasema, "Mimi nilitobolewa nikiwa mkubwa, kwa hiyo mtoto wangu na mimi na yeye atatoboa akiwa Na akili zake timamu. Kwa hiyo ni kukopi au unaweza
Na kupaste.
Au kupesi.
usifanye hivyo au usipesti.
Ni maamuzi ya mtu.
Maamuzi, mwache mtu ana maamuzi yake akishakuwa, ili ajue kabisa mbivu ni ipi na mbichi ni ipi.
Leo kama kawaida tunaenda kucheza cheza kidogo kwa scratch ile.
Usisahau.
Ile mambo ya kuscratch scratch ile. Twende kwa PDMC kidogo tukaone mistari inavyochanwa pale.
Yeah, P the MC, Minibuzz Show. Yeah. Moja kati ya shughuli za wasichana kujiremba, wavutie ili na sisi tuzidishe kuwapenda, wavae nguo nzuri, mikufu na bangili, vingine vinawalazimu kutoga sehemu za mwili ili kuwaepusha na maumivu wasiteseke. Wazazi watoboa kipindi mili miteke, maana mtoto akiwa mchanga kidogo afadhali, akitobolewa sikio maumivu yawi makali, japo si ridhaa ya mtoto wanamwamulia na wajui akishakuwa, je, atapenda atachukia, wanaamini atafurahi, sio rahisi kununa, maana urembo kwa mabinti ni suna. Yeah.
PDMC kama kawaida yake inaendelea kuchana. Unaona paka mimi naendelea
Usiruke tu juu, maana nyinyi mna tabia ya kuruka mpaka kule.
naruka kama uji vile, naruka ruka jikoni. Engraiguo. Sasa kama kawaida tunamtazama PDMC, tunasema malisa, lakini mada yetu bado inaendelea.
Mila na desturi watu wamerisi kutoka kwa mabibi kwamba labda bibi alifanya hivyo, kuna kishaufu, kuna sijui kitu gani vinaitwa, kuna vipini, sijui kuna nini.
Ndio.
Sasa mtoto mwingine wazazi wengine wapo watu wazima unamkuta hana, lakini kapita humo humo.
Ndio, no.
Kwa nini? Ni maamuzi. Lakini sasa kwa sababu kama wazazi kufuata mfumo dume ndio huo kwamba baba alifanya hivi na baba afanye, ndio kina baba tunatengwa kwa sababu tunaonekana watu wengi hatupendi hivyo vitu, basi tunakuwa upo baba, mama anafanya.
Kisafiri na yeye anasafirisha.
Ukifika basi, kwa sababu na sisi tena ukifika kwa baba tena kwa mama huwezi kusema chochote, utapiga kelele, mwisho wa siku ishafanyika basi. Ukifanya mchezo utakuja hata maji ya pati ya kunywa, upate nini, utendee haki mjini, utaona unalipotezea tu, unaona ile kule basi.
Utaambiwa chakula ile kule.
Mwisho wa siku unaona basi kwa sababu, lakini mimi sipendi kitu ulichokifanya, usirudie tena. Mwisho wa siku nawe unataimiwa hivyo hivyo.
Au unashawishiwa, leo tupitie kwa Sonara, leo kwa Sonara, maana hata yumi kidogo tu anapo, maana tayari umeshakubali. Kwa hiyo inategemea siku gani unataimiwa wakati mazingira yako yanasomeka yakoje yakoje vile.
Kwa hiyo ukiona
Lakini elimu ikipita kama ya ukeketaji vile ambavyo inavyopigwa vita, basi mtu baadaye atajua mwenyewe atafanya nini.
Lakini sana sana wanatakiwa wapewe elimu ya kutosha wakiwa kule kule hospitali kabla hajaruhusiwa, kwamba mwanao bado mdogo, ukimsababishia moja mbili tatu itakuwa ni tatizo kubwa kwa upande wake, na mwisho wa siku utajikuta unaingia katika gharama na mateso makubwa sana kwa upande wako katika kipindi hichi ambacho mtoto wako yuko mdogo, ambacho wewe kama mzazi unatakiwa uwe makini naye sana mwanao.
Hasa hasa wakina mama kuhusu madhara, yaani unawambia madhara ya mtoto ukimtoboa akiwa mdogo.
Ni lazima wapewe ushauri wakati bado hata hawajatoka leba, ili wajue kwamba kuna madhara. Wasubiri hata akafikishe miaka 5 au hata baadaye awe na uamuzi mwenyewe, ili baadaye asije akajutia.
watu wanazungumza kweli hii kutoboa masikio hii, lakini kuna mmoja pale alinifurahisha, anasema ukitoka tu na huku nyumbani mambo yanafanyika, ukirudi ukiuliza unachimba mkwara, unaambiwa basi nisamee, unapiga kelele, inakwisha hiyo maneno.
Atamaliza tu huyu.
Na kwa wale ambao wanafurahia hii mada ambayo wanaona walitobolewa masikio umri ukiwa ndogo, tunawashauri tu ingieni ukurasa wetu wa Facebook, pale utachangia, utatoa hoja yako, itaonekana na wengine vile vile. Na hata ramani yetu kwamba tunaanzia wapi kwenda wapi, andika Minibuzz Tanzania kwenye Facebook, tuko nje nje pale.
Ni kweli Masai.
Ndio.
Na kwa wale ambao wanataka kujua mada yetu ya kesho inasemaje, twendeni kwenye Buzz Pops.
Habari yako Mtanzania, karibu katika Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema idadi kubwa ya watu masokoni ina athari zipi kiafya? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Afya yenyewe inakuwa ndogo, mazingira yenyewe yanakuwa mabovu mabovu.
Ina maana sehemu kama itakapokuwa na msongamano mkubwa, unajua unakosa hata pumzi.
Alafu kuna mlundikano wa taka,
Mlipuko wa maradhi, inawezekana kipindupindu na mambo mengine, magonjwa ya kuambukiza, kuna TB ama sivyo. Lakini vile vile nadhani kutojali serikali yetu, angalia kama mazingira tuliokuwa nayo sisi.
Baada ya hiyo Buzz Pops, Masai, kitu gani kinafuatia?
Nasisitiza kwamba kwenye wale wanataka kututembelea sisi kwenye mitandao ya kijamii, unaingia kwenye Facebook unaandika Minibuzz Tanzania utatupata. Kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye YouTube unaandika Minibuzz Tanzania unatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.